Jeshi la Polisi mkoani Mwanza limeanza uchunguzi wa tukio la mauaji ya mtoto Ibrahim Shakiru anayedaiwa kuuawa kwa kipigo na wananchi waliomkuta na panga kwenye mahafali ya kidato cha nne ya sekondari ya Kirumba wilayani Ilemela mkoani hapa. Taarifa zinaeleza kuwa mtoto huyo alishushiwa kipigo hicho Jumapili Oktoba 22 mwaka huu na watu wanaotajwa kuwa ni askari wa polisi jamii na walimu walipohudhuria kwenye mahafali ya shule hiyo, huku akiwa na panga analodaiwa kuwa alikuwa akilitumia kwenye shughuli yake ya kuparua samaki kwenye soko la Kirumba mkoani hapa. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani hapa limedai kuwa kijana huyo ambaye alifariki katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando akipatiwa matibabu alishambuliwa na wananchi wenye hasira kali baada ya kumkuta na panga kwenye mkoti aliyokuwa amevaa katika mahafali hiyo. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Mairi Makoli, amesema jeshi hilo limefungua jarada la uchunguzi kubaini watu waliohusika kumshambulia na kusababisha kifo cha mtoto huyo.
Ni sahihi kabisa, la tukio lipo.
Ndio.
Ilikuwa hiyo tarehe 22 kuna shule ya sekondari Kirumba,
Ndio.
kulikuwa kuna mahafali ya form 4.
Ndio.
Hiyo kijana Shakiru, Ibrahim Shakiru, alikuja wenzake kama watano,
Ndio. Ndio.
yeye akiwa amevalia koti kwa nia ya kuingia pale kwenye ile shughuli.
Ndio. Ndio.
Hakuwa na kadi wala hakuwa na mwaliko,
Ndio.
akazuiliwa kuingia pale
Ndio.
na huyo na mlinzi.
Ndio.
Shakiru akatoa panga akamkata yule mlinzi kwenye bega upande wa kulia.
Mm.
Baadaye wakaja kuingilia walimu, mwalimu mmoja akakata vidole upande wa kulia, vidole vya mkono wa kulia.
Mm.
Ndio wananchi wakawa wanaangalia ile tukio lote waliliona, hivyo wananchi wakaamua kuingilia kati, wakampiga sehemu mbalimbali za mwili wake
Mm.
na tukampeleka Sekou Toure, polisi Sekou Toure.
Mm. Mm.
Kesho kutwa yake tukampeleka Bugando, tarehe 26 akawa amefariki.
Ndio. Ndio.
Ni wananchi waliojichukulia sheria mkononi, kundi la wananchi.
Okay.
Na sisi bado tunaendelea kuwatafuta. Ila bwana wewe Shakiru, kwa mujibu wa pale Kirumba, kata ya Kirumba pale wanamjua ni mtoto mtukutu mhalifu wa siku nyingi.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Na umesema kwamba kuna mlinzi alikatwa na mwalimu, pengine labda kwa kuwafahamu, au huyo mlinzi na mwalimu wao majina yao ni kina nani?
Na sasa hivi siko kwenye mazingira ya kazi.
Ndio. Sawa. Na kuhusiana na suala la familia kutopewa majibu ya uchunguzi postmortem, hili vipi?
Majibu wakati postmortem inafanyika, majibu mbona yapo tu, hata waje kesho watapata majibu.
Mm. Okay. Sawa pande, mimi nitaomba kama hutojali nifike ofisini kwako kesho asubuhi ili niweze kupata walau taarifa ya majina ya hao watu ambao walijeruhiwa.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Makori ambaye mbali na kukaimu nafasi hiyo pia ni mkuu wa operesheni za polisi mkoani humo, pia amesema uchunguzi wa awali umeonyesha katika purukushani ya kumnyang'anya panga kijana huyo, mlinzi wa shule hiyo Benedict Mwita na mwalimu Mtaki Leonard walikatwa na panga hilo mikononi. Ikumbukwe kuwa familia hiyo mwanzoni iliweka ngumu kuzika mwili wa mpendwa wao, ikishinikiza uchunguzi ufanyike na kisha kubadili maamuzi hayo na kuchukua uamuzi wa kuzika mwili huo Jumatatu Oktoba 31 mwaka huu. Mwananchi Digital imekutana na bibi wa mtoto huyo Nyamisi Masinye, na hapa anaeleza kwa nini familia ilibatilisha uamuzi wa kutozika mwili huo.
Sasa mimi ningefanyaje mwanangu? Urudi huku polisi wanakuhangaisha, ukirudi huku ni kazi kukubabaisha. Nikaona mtoto wangu atakuja kuoza, mwijukuu wangu ataoza, ngoja nimsitiri kuliko kumhangaisha na kuoza. Nimehangaishwa sana mpaka maaskari, yaani mimi natokako nauma, mimi mwenyewe hapa nilivyo naumwa, lakini nilikuwa nazungukia kusudi nipate haki ya mtoto wangu, mwijukuu wangu, lakini nimehangaishwa sana. Mwisho nikaamua nikasema ngoja wamstiri tu, aenda akapumzika kuliko kwa ninamweka tu lakini natangatanga. Mimi naomba serikali nisaidie watu wale washikwe, waadhibiwe. Ninawashukuru sana kwa wema walionitendea mwanangu.
Kwa wema ulionitendea kwenda kumstiri, nimeenda kupumzika. Amekufa kifo cha kibudu kabisa, cha kutuaga nyumbani. Unatoka unaenda kutembea, una huko huko unamwacha bibi yako anatangatanga kwenye. Nataka wawashughulikie na wenyewe, serikali iwashughulikie. Serikali inakanya mtu kama umekosea, inakuadhibu ukiwa mzima, sio ukuadhibu ikutoe duniani hata kidogo.
Bafundisha.